Bwana, asubuhi mimi niko zangu Mabibo sokoni, napitia kile ambacho mmekitazama kwenye warm up. Mmetazama Simba pamoja na Yanga. Yanga akibamiza Simba mara nne mfululizo, ikiwa michezo mitatu ya ligi kuu soka Tanzania bara na mchezo mmoja wa ngao ya jamii. Watu wanajiuliza, je, Simba ameshakuwa mteja wa Yanga? Hicho ndicho ambacho watu wengi sasa hivi mtaani wanajiuliza, ama mnyama kuna siku atakuja kufufuka mbele ya Yanga? Bwana, mnyama sasa hivi ameshakuwa mteja kwa Yanga.
Kweli kweli.
Wewe umekubali?
Kwanza uniulize jina kidogo.
Wewe jina lako unaitwa nani?
Shiza Ramadhani Kichuya, Mabibo Sokoni au Musa Salum.
Wewe mnyama kabisa.
Yaani zaidi ya unyama. Unyama mwingi mpaka unamwagika.
Sasa nyie mmeshindwa wapi? Inakuwaje wanakuwa wateja Yanga?
Unajua nikwambie kitu kimoja, samahani lakini sisi tunashabikia hizi timu toka long time ago. Ila kumbe kwenye naenda mbali sana. Sipendi kuongea hicho. Unafanya hivi, unafanya hivi, kinatokea kile, kinatokea kile. Ila Simba iko vizuri.
Kwa mnyama yuko vizuri licha kwamba amefungwa.
Yuko vizuri ndio. Yuko vizuri kwanza, afu nimependa sana mnavyotufuata fuata kutuoji. Na maana mnachukua sauti zetu na nyinyi ziende kule. Simba iko vizuri. Iko vizuri kweli kweli.
Bwana sawa. Bwana mnyama mmekubali?
Yes.
Nyie wateja wa Yanga?
Kwanza kwa jina naitwa Madega Junior hapa. Kwa kimatokeo mechi nne mfululizo, yes, watu wa Yanga wana uwezo wa kusema hivyo kwamba ni wateja wao, kwa sababu kwenye mechi nne zote hatujapata matokeo upande wetu sisi. Kwetu sisi inatuumiza kama mashabiki wa Simba, lakini na imani hizi sio kwa mashabiki wa Simba tu, hadi kwa uongozi mzima nao inawauma. Ndio maana hata kama Clatous Magori akatoka hadharani kwenye mtandao wake kuweza kulaumu, ile yote ni maumivu ambayo aliyopata kwa misimu yote akiunganisha kwamba tushapigwa tano, tushapigwa mbili, tushapigwa moja, tumepigwa tena moja. Kwa bahati mbaya goli lenyewe moja tunakuja tunajifunga wenyewe. Hii yote ni moja nini? Moja ya mchezo kwamba wachezaji wetu wamepambana, mwisho wa siku matokeo hayaja upande wetu, nao wenzetu nao walikuwa na kwa juzi, kwa jinsi mechi nilivyoiona nao upande wa matokeo upande wa Yanga wenzetu nao walikuwa na bahati, tunaweza kusema hivyo. Lakini Simba walifanya kila kitu safi kabisa. Lakini upande wa matokeo hayaja upande wetu. Yes.
Wewe umekubaliana na maamuzi ya mwamuzi, umekubaliana na alichokisema Magori.
Alichosema Magori kuna engo naweza nikamsupport, lakini kuna engo kama mtu mzima na yuko kwenye uongozi akawa sio vema kutoka Republic kama vile kuweza kulaumu hadharani, kwa sababu wewe ni mtu mzima na upo kwenye uongozi, mashabiki na wanachama wanakuamini. Unapotoa hoja kama zile unaleta doubt kwa mashabiki ambao wanaoishabikia timu na kuona kwamba kama wewe kiongozi umeongea hivyo, je, na sisi tutaongea nini? Yale mambo alikuwa anatakiwa tuongee sisi mashabiki, lakini sio kwa kiongozi mkubwa kama yeye kwa kutoa kauli kama zile. Unaona kwamba yeye ni mtu mzima, anajua ule ulikuwa ni joto la homa la mchezo, na hisi alivyokaa alivyotulia, akaangalia mwenyewe akaona kuna engo amekosea, anaweza akajirekebisha na kumwomba msamaha Camara, maisha mengine yakaendelea. Yes.
Mridhika lakini watu wa Simba.
Yes, sisi tumelizika kimatokeo, hatujaridhika kwa sababu sio lengo letu, kwa sababu hadi sasa hivi manake unaposhindana na Yanga, Yanga anaonekana iko bora, alafu ametuzidi pointi 2 na ana mchezo mmoja mkononi. Manake mchezo mmoja anaposhinda inakuwa pointi 5, na Yanga jinsi ilivyo pointi 5 huwezi kuona kwamba anaweza akadondoshea wapi. Kwa maana ni watu ambao wa kumwangalia Yanga ambao wa kumshusha sasa hivi ni Azam pamoja na sisi wenyewe Simba, lakini kwa sisi bahati mbaya juzi tumeteleza. Hatuoni sasa mwenzetu ataenda kuangushia wapi. Sasa hivi tumebakiwa na dua tu, tunaangalia mwenzetu ataangushia wapi hivyo yani.
Bwana sawa. Bwana wamekubali mziki hao.
Wamekubali. Na trip hii tunaondoka na mwanetu, atuondoke na mtoto wa kufikia. Trip hii tunaondoka na Singida, atuondoke na Azamu, kwa sababu Azamu ni mwanetu wa kufikia. Singida ni mwanetu mwenyewe. Trip hii mshindi wa pili na watatu na wanne watagombania yeye na mwenzake Azamu, mshindi wa nne. Lakini mshindi wa pili tunaondoka na mwanetu mwenyewe Singida United. Simba na Azamu hawatagombania hao mshindi wa ngapi? Wa nne na watatu. Trip hii tunaondoka na mwanetu.
Kwa safari hata nafasi ya pili hawashiki.
Trip hii tunaondoka na mwanetu Singida. Trip hii mtoto wa kufikia tunamwacha, tunamchukua mwanetu mwenyewe tunaondoka naye kwenye mashindano ya kimataifa. Simba tena tuseme Simba tena sisi hata yani labda tuseme labda injinia mpaka aondoke ndio Simba atufikirie sisi.
Simba kawanyau.
Simba sio kawanyau. Simba kuna vipanya fulani vipo polini vile vidogodogo. Ukivikimbiza tu vinasimama wenyewe kama hata muda wote na saa yoyote. Simba hana uwezo kumfunga Yanga. Tunataka sisi washabiki Warudi wewe. Unajua sasa hivi mashabiki kila siku unavyozidi kwenda washabiki wa Simba wanarudi Yanga. Kwa tunataka wote warudi Yanga. Kuna mwingine yupo Karume pale muuza maandazi tu. Kila kikaa kikurupuka anizungumzia Yanga, alipo jela sijui kutoka kapata nani naitwa sijui. Hapana, sio GB ngapi, GB 60 na ngapi. Muuza maandazi kupalagwa maandazi na mkewe auza apate kula sasa kwa jela kutoka tu. Kapata umaarufu kwa kuizungumzia nini Yanga. Tipu tunataka na sisi yule pale aseme mwenyewe. Jamani, tipu inarudi Yanga rasmi. Ndio tujue kabisa kumbe sasa wale wameshindwa. Tipu sisi tunapiga wote. Tipu tumeanza na dada zao, tumekuja watoto zao, tumekuja baba zao, goli moja moja.
Bwana sawa. Mnyama kageuka nyau.
Kwa jina naitwa Karim Ngozoma, shabiki wa Yanga. Mimi nilikuwa najua tu, yani swala la Simba kufungwa na Yanga ni kama binadamu na kifo. Unajua sasa hivi tulipofikia, mashabiki wa Simba wenyewe hata wakikaa wenyewe kwenye vikao vyao wanajua kabisa wanazidiwa na Yanga sehemu gani. Sasa tulishawaambia, yani swala la kuifunga Yanga sasa hivi, unajua sasa hivi mpira ni science. Mpira ile zama za zamani za kuishi za kuclaim kwamba oh, alikuwa vizuri amfunge alikuwa vibaya. Sasa hivi hizo zama sasa tunataka tusipoteze. Huyu jamaa huyu Msomali huyu Engineer Hersi anakuja kukifanya kitu kwenye mpira ambacho hakijai kufanyika kwenye ardhi ya Tanzania. Yaani anakwenda kuiharibu dabi, na asipokuwa makini, wasipokaa kwenye vikao vyao vya faragha vya kuoneana huruma, basi dabi inakwenda kufa kabisa. Kwa sababu malengo ya yule Msomali, yani kuifunga Simba mara 10 mfululizo. Umeelewa vizuri? Mimi nilikuwepo juzi kwa Mkapa. Namsikia engineer kabisa anakuambia bado, bado, yani mtu unaona hata hiyo mechi yenyewe mwezi wa pili anaona kama labda mwezi wa 11 tena. Yaani kwamba mtu bado ana kiu ya kuifunga Simba mara kwa mara kwa sababu anachokitaka engineer. Tuongee lugha moja tu hapa. Hapa ni Yanga tu Tanzania yani. Yaani Tanzania ni Yanga. Alafu na nyinyi wachambuzi sasa hivi mna kauli moja ya kuwapa jamaa moyo. Hawa jamaa timu hawana. Waambeni wakae watengeneze timu. Kwa sababu Simba unaangalia mpira mpaka dakika 60. Simba anatoka Kibu Denis anaingia Barua. Mimi natoa mtu naingiza Chama. Wewe unaona kweli kuna usawa hapo? Alafu mnakaa mnasema safari hamna kisingizio, Yanga mtiti Simba mtiti. Wewe unaona kweli kuna usawa hapa kwenye mpira? Yaani nyinyi wachambuzi ndio mnaipeleka Simba babaya. Na wenyewe wanakaa na mabango yao, wanakaa wenyewe wanaamini kabisa 100% mechi ya juzi wanaenda kupata ushindi. Unatakiwa uangalie kwenye mpira, ninakwenda kushindana naye yukoje? Juzi umeona Master Gamondi, wachezaji wapya wawili tu, kamweka Dube, kamweka na Isaka Boka Boka. Waliobakia wote tuko nao si chini msimu wa kwanza mpaka wa pili mpaka mitatu. Unakuja upande wa Simba kwenye football, wachezaji karibuni 9 mpaka 10, wachezaji wote wapya. Wazaa unamkuta yule Shabalala mwenzake Kapombe. Na unakuta watu wamecheza mpira muda mrefu sana, ina maana kukimbizana na ile kasi ya Yanga sasa hivi ambao wao wenyewe wanasema wazee. Lakini cha ajabu juzi mtu anagongwa kidogo tu inaletwa machela anapelekewa nje, kijana huyo ambaye ndo anataka kushindana na wazee. Sasa unajiuliza, jamaa sababu ya kuifunga Yanga wanaipata wapi nasibu? Ina maana kinachofanyika ni mdomo na hamasa na porojo za msemaji wao Ahmed Ally. Anakaa kwenye vikao vao vya kahawa, anawaongopea, twendeni tukamfunge Yanga, Yanga ina wazee. Mpira unacheza tunauona, dakika 90 zinamalizika, mtu huyu alikwambia ubaya ubwela, analalamika yeye na maamuzi ya refari. Tumemtia tano mwamuzi Alajige. Kala kidude mwamuzi mzee wa kubalansi, Alisasi, mwamuzi mbaya. Juzi kachezeshwa Kayoko ambaye yule anaitwa refa mwalimu. Yaani maana yake yule akicheza faulo anakufundisha usicheze faulo, mara pili nakupa kali. Bado tena wanatoka wanakwambia refa yule mbaya. Tena kibaya zaidi, mtu alikwenda kumsajili Camara anapeleka lawama kwa Camara. Sasa huyu mtu alifanya uchunguzi upi mpaka anakuja kukwambia wewe Camara nitakufuatilia hata huko ulipotoka? Huyu ndo alomsajili ujue huyu. Sasa unakwenda kugundua yule jamaa kwa Camara tangu huko, kumbe kaida yake kuuza mechi. Kashakula Simba miaka miwili. Ushapata majibu, kumbe kaida ya kuuza mechi tangu huko kaipata. Unamfanyaje huyu mtu kashakula mkataba miaka miwili? Wajitathmini, watengeneze timu.
Bwana wajitathmini watengeneze timu.
Mimi naitwa Shukuru Amadi. Sawa. Mimi mwana Yanga. Sina mbambamba. Mimi nashukuru kwanza pointi tatu nimezipata. Kwa sababu mimi nilikuwa na hofu labda tunaweza kutoka na Osalu kwa pointi tatu. Kikubwa mimi siongee mambo mengi sana. Sawa. Kwanza nashukuru uongozi wangu wa Yanga chini ya Engineer Hersi, muona na bodi yake, muona wameiunda Yanga, Yanga imekamilika. Sawa. Sasa ndugu zetu hao kuna wakati mwingine wasipende sana kulaumu jambo wakati muona ni sawa sawa hawa wanaenda kuulizia mgonjwa. Mgonjwa bwana anaendeleaje wakati wanajeneza limepambwa tayari. Ukiona hivyo mgonjwa tayari kashafariki tayari. Muona wewe una soksi tatu wakati kiatu kimetoboka. Lazima miguu iloe. Ndio kaida yake na bwana Simba. Walaumu uongozi wao. Sawa? Na angalia usajili waliofanya wao. Je, unatija? Unatija? Sawa, msajili Camara. Camara wewe kwa kipindi kile nani timu gani aliotoka ile?
Horoya.
Oloya.
Horoya Gine.
Gine. So yeye. Sasa je, haya wewe umemwona vipi kipimo gani ulicho cha Camara wewe msajili? Sawa, alafu walisema ho Camara zaidi ya Djigui Diarra. Umeona eh? Sasa mimi najiuliza. Umeona eh? Djigui Diarra anatoka kwa mipango. Huyu kibao anakurupuka. Kwa sababu mimi namwangalia yule jamaa yule, wala simaliziki anavotoka anavosha mipira yake. Nikasema huyu wao sio wanamsifia. Mbele tunapoenda watamchukia wao wenyewe. Nimeamini sana Magoli mwenyewe tayari kashaanza kumchukia kiongozi wao.
Ndio msajili.
Na yeye ndio akamsajili Magoli. Sasa mimi sijaona yule bwana Magoli kwanza yule mtu wa football, mtu wa siasa au mtu wa porojo. Kwani kiongozi mwenye discipline anasimama kwenye media anaongea kauli kama zile? Aliopa ukimwangalia hata pale katika bodi ya Yanga ile, hayo uongozi wa Yanga, hata mjumbe mdogo hawezi kuongea kauli ambayo kama aliongea bwana Magoli.
Bwana sawa. Bwana mnyama watu wanasema sasa hivi kawanyau.
Hapana. Kwa jina naitwa Omari Chabani, lakini mshabiki wa Simba. Simba iko vizuri. Mpira tumeuangalia wote, tumecheza vizuri. Na Simba tulivyocheza game ya kwanza na game hii kuna utofauti mkubwa sana. Tumecheza vizuri, ila ndani ya dabi hata goli lao lenyewe lilopatikana, goli la maajabu maajabu, goli la dabi linajulikana.
Watu wanasema anadondokela.
Goli la dondokela. Lakini mpira tumecheza vizuri na wao walikuwa wapo nyuma, mpira tumemiliki vizuri mpaka baadhi ya mashabiki wenyewe wa Yanga walikuwa wanalaumu, mbona kocha kawacha Simba wanacheza mpira? Ule ndio uwezo tuliokuwa nao Simba Sports Club. Simba tuna uwezo mkubwa, tumecheza mpira umeonekana, na wanasema sijui Yanga kawa, Simba kawanyao, Simba bado yuko vizuri. Simba bado yuko vizuri kabisa.
Bwana hajawa nyau mnyama.
Bwana Simba sio nyau.
Au nyau.
Simba sio nyau, lakini mimi nachokiona mimi kwenye Simba yangu kuna maingizo fulani inatakiwa dirisha dogo. Hata kocha nilimsikiliza, kuna maelekezo, wetulie. Maelekezo kati ya moja ya mahojiano yake akawa anasema kwamba dirisha dogo linakuja. Kwa mimi nilichokiona mimi dirisha dogo, Simba asifanye usajili mkubwa zaidi zidi wasizidi wachezaji wawili. Yaani pale aongezee namba 10 na aongezee winga mwingine ambao anaweza mwenye akili ambaye hakuweza kupenetration kuingia kati kama alivyokuwa bwana Elie Mpanzu. Unajua Elie Mpanzu moja kwa moja kwenye timu kaingia. Sasa atafutwe tena mwingine ambaye aweze kudouble Elie Mpanzu pamoja na huyu ambaye atakaye kuja pamoja na namba 10 asaidiana na Charles Ahoua. Ikiwa hapo tukisajili kweli watu, yanamaanisha watu, sio kama unaenda tena unaenda kuchukua watu ambao wakuungaunga, hapana. Kachukue watu, tia hela kwa watu. Kama kwa mfano ukaenda kwa Nchomoa Faisal Salum akija pale akikaa na Charles Ahoua, unaenda kuchukua winga mwingine anakuja na Elie Mpanzu. Mimi nakwambia hawa dirisha dogo likishaisha, mzunguko wapi unaokuja? Mbona Yanga yenyewe ishakata upepo mzee? Mimi niko Yanga. Mimi nakwambia Yanga ishakata upepo. Yanga sasa hivi inabebwa na watu watano wa nyuma. Yanga sasa hivi inabebwa na watu watano wa nyuma. Safu ya nyuma ya ulinzi ya Yanga yote iko vizuri. Lakini Yanga kuanzia namba 6 mpaka juu sasa hivi asilimia kubwa wengi viwango vyao vimeshuka. Walikuwa na mlamu nani, walikuwa na mlamu Gamondi wakati anafanya sabu za bwana nani yule nani Mzize pamoja na nani na nani Mzambia yule. Akamtoa nani, akamtoa Dube, akamtoa na nani na Pacome pamoja na Azizi. Asilimia kubwa wengi walikuwa wanatamani Aziz Ki awe anatoka ili Pacome, ila wakashindwa kuelewa kwamba Aziz Ki, Pacome pamoja na yani pale hao watu watatu wote sasa hivi kiwango kimeshuka mzee.
Msonda
Kwa hiyo Yanga hii waende na sisi tukaze na hizi pointi zetu tano hizi. Hizi tano mimi na imani kuanzia mzunguko wa pili tano anaziachia hawa.
Bwana sawa, washikaji zangu asubuhi kwenye kile ambacho mlikuwa mnakitazama kuhusiana na mchezo wa Simba na Yanga, mchezo ambao Young Africans wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Bwana mimi kutokea zangu Mabibo asubuhi kwenye kile ambacho mmekitazama, Mr. Reporter Nasibu Mkomwa, na hii ni 92.1 Crown FM. Hapa ni nyumbani.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.